Kulingana na mdokezi wetu, wanasema kuwa mwanaume huyo aliwasili nyumbani kama ilivyokuwa kawaida yake na kumchukua mkewe kwenda kununua bidhaa ambazo angezitumia katika matumizi ya nyumbani. Walipofika dukani, mumewe basi akamwambia naweza kuchagua vitu ambavyo wangevitumia. Ama kweli wahenga wakukosea waliposema kuwa binadamu ndiye aliyemfunza fisi kula nyama. Na basi mke huyo akaanza kuchukua vitu huku akipandisha gharama asiyoijua. Wakati hesabu ya vitu hivyo ilivyopigwa ilibainika kuwa ni ya 5330. Mumewe basi ikabidi amwite kando na kumwambia kuwa gharama aliyowekeza ye mwenyewe hataiweza. Kwa hasira mwanamke huyo ukiwa akiwa amefura kama mpira uliojazwa pumzi ukienda kupasuka, basi akamrukia mume wake na kumuuma kidoleni. Mume huyo basi akapiga nduru kwa aibu aliyowekezwa mbele ya umati. Hakusimama pale, bali ikabidi atoroke. Mpaka hivi sasa hajulikani aliko, lakini twatumaini hatarudi. Kwingineko katika habari zetu za Je Wajua. Je, wajua kuwa shule upili ya Mtakatifu Yohana ya wavulana ilianzishwa mwaka 1964 na mpaka hivi sasa jina lake lazidi kusikika na taomba liendelee kusikika. Mengi yaliyosababisha jina hili lijulikane mwayajua, na wengine mtayajua yale msiyoyajua, lakini hivi sasa najua mwajua. Nikiripotia habari za NBC, ni mimi mwanahabari wako Mpekuzi Maulid Rashid, kwako Emmanuel Barake.
Asante sana kutoka.